Katika ajali hiyo tumepokea majeruhi 17 ambao hao 17, 12 ni wa kike na 6 ni wa kiume, na kumetokea vifo jumla ya vifo 10, 8 ni wasichana, lakini pia wawili ni wanaume. Kati ya hao 8 vifo hivyo, watoto wa kike jumla wako 5, wa kiume wako 3 na watu wazima wako wawili, mmoja mwanaume na mmoja mwanamke. Lakini mpaka sasa tuna jumla ya wagonjwa watano ambao na hali zao kidogo ziko serious, na mwingine yuko theater na wengine wanaendelea kupatiwa matibabu yale ya ICU.
Chanzo cha ajali kwa haraka tulipoona pale ni kwamba inaelekea gari ilipata hitilafu kwenye breki, na kwa sababu eneo lenyewe lina mteremko, basi dereva akashindwa kulimudu na likaingia kwenye mtaro mkubwa ambao ulikuwa pembeni ya barabara.
Viongozi wa mkoa na kamati ya usalama ya mkoa na wilaya hii ya Mtwara, kwa tumetembelea eneo la tukio kuona hali halisi ya eneo ambalo ajali imetokea. Lakini pia tumepata fursa ya kufika hapa hospitali kuangalia jinsi gani ambavyo majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hapa hospitali taarifa ni kwamba tumeongeza nguvu ya kuchukua baadhi kutoka maeneo mengine ya karibu ili kuweza kuwahudumia wagonjwa ambao au majeruhi ambao wamefikishwa hapa. Taarifa zipo kwamba hata pia hakuna changamoto yoyote kwa maana ya vifaa na upatikanaji wa damu katika hospitali hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa majeruhi hawa ambao wamefikishwa hapa watapata huduma wanayostahili na Mungu akipenda tutarejea katika hali ya kawaida. Lakini nichukue fursa hii kwa kukiri kwamba nimepokea salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwatakia pole wote ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini anaungana na Mtwara wote kuwaombea majeruhi ili wapate nafuu ya mapema. Pia ameendelea kutoa msisitizo ya watumiaji wote wa barabara kuendelea kuwa makini wakati wote na yale ambayo zikaepukwa basi ziepushwe.